Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Mimi naitwa Lilian Liundi, ni mkurugenzi mtendaji wa Mtandao wa Jinsia Tanzania. Nawashukuru sana kwa nafasi hii ya kuweza kumzungumzia hayati rais wetu wa awamu ya tatu, Rais Benjamin William Mkapa, hasa kwa kuangalia nyanja za masuala ya usawa wa kijinsia. Kusema kweli, Rais Benjamin Mkapa atakumbukwa sana na wanamtandao, lakini pia wanawake wa harakati za haki za wanawake na ukombozi wa wanawake kwa mambo mengi ambayo ameyafanya. Lakini nirudi nyuma tu kwenye masuala ya azimio la Beijing na mpango kazi wa Beijing, ambapo pamoja na juhudi ambazo ziliwekwa na marais waliopita, lakini Mheshimiwa Mkapa ambacho alikifanya cha ziada kwanza ni ule utashi wa kisiasa, kuangalia kwamba wanawake ambao walikuwa wanakwenda kule kushiriki wanaweza kushiriki vizuri, lakini vile vile wakati wale wanawake wanarudi, kitu ambacho cha kipekee alikifanya ni mapokezi ya wale wanawake. Tukumbuke kwamba kuna wengine waliambiwa waishie huko airport na ajenda yao ya Beijing, lakini yeye aliwapokea wanawake wa Tanzania wakiongozwa na mama Balozi Gertrude Mongella, ambaye alimpa kweli support kubwa sana kwa kipindi hicho. Na hata ukiangalia hotuba yake ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa alipokuwa anazungumzia na yale maeneo ambayo ya kipaumbele manne ambayo tulikubaliana kama nchi kwamba ndio tutayapa kipaumbele kwa wakati huo wa utekelezaji wa kusema rudisha Beijing nyumbani. Kwa hiyo alionyesha kuweka misingi ya usawa wa kijinsia, kuendeleza usawa wa kijinsia katika nchi ya Tanzania. Tunaangalia maeneo hayo yalikuwa ni masuala ya uchumi na kuondoa umaskini, lakini pia kulikuwa na swala la wanawake kushiriki katika siasa na uongozi, lakini masuala ya elimu na masuala ya sheria, lakini pia swala la mtoto wa kike, haki za mtoto wa kike. Kwa hiyo ni masuala yalikuwa ya kipaumbele na aliyapa support kubwa. Na baada ya hapo tuliona jinsi gani mazingira wezeshi yalitengenezwa katika nchi yetu ya Tanzania, tukiangalia kisera, kisheria, lakini pia na kitaasisi, kwamba tukiangalia kipindi hiko ndio hata sera ya jinsia iliweza kutengenezwa, lakini tukiangalia pia kwa kipindi hicho hicho hata yale madawati ya katika kila wizara yaliweza kuanzishwa kwa kipindi hicho, na mambo mengi ambayo yalifanyika kama sehemu ya kutekeleza mpango kazi wa Beijing. Lakini pia Mkapa huyo huyo katika kwenye upande wa azimio la jinsia na maendeleo la SADC, ukanda wa SADC, alikuwa mstari wa mbele sana kwa upande wa nchi za SADC, katika nchi tano kama sikosei, kwamba alikuwa ni mojawapo. Tanzania ilikuwa mojawapo ya nchi ambazo ziliweza kuridhia na kusaini lile azimio la usawa wa kijinsia na maendeleo la SADC kipindi hicho cha wakati wake Rais Mkapa, na hata tunalo bango linaonyesha sahihi yake aliyoweka kipindi hicho. Na si kuweka tu sahihi, alivyorudi nchini Tanzania alijaribu kuweka misingi na ya kisera na kitaratibu namna ya kutekeleza, na ndio tunakumbuka kabisa ile 30% ilianza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tukiangalia pia hata michakato ya mifumo ya uchumi mkuu ambayo ilikuwa inaendelea katika nchi, sera kuu za maendeleo ambazo zilikuwa zinaendelea katika nchi zilikuwa na ushiriki mpana wa wanawake. Tukiangalia dira ya taifa ya mwaka 2025, unaiona kabisa ina misingi ya kijinsia, lakini haikuja hivi hivi. Iliruhusu ushiriki mpana wa wanawake, ushiriki mpana wa asasi za kiraia, ndio maana ikawa namna ile. Lakini hata tukiangalia mkukuta ya kwanza, unaona kabisa kulikuwa na ushiriki mpana, TGNP ilishiriki sana na asasi zingine, na ndio maana ukiangalia hata kwenye ule mkukuta ya kwanza masuala ya kijinsia yaliingia sana. Hata ukiangalia kwenye ile nani ya ufuatiliaji, ile framework ya ufuatiliaji, kulikuwa kabisa na indicator za masuala ya kijinsia. Ni kipindi chake hicho, aliruhusu ushiriki mpana wa makundi mbalimbali, na ndio maana hivyo vitu vyote viliweza kutokea. Ukiangalia pia hata katika Ule mkataba wa katika ngazi ya Afrika, Maputo Protocol, ambayo ilikuwa pia ni kipindi chake, aliridhia ule mkataba na ulikuwa na mambo mengi sana ya kuweza kuendeleza usawa wa kijinsia. Kwa mimi nikimzungumzia hayati Mheshimiwa Benjamin Mkapa, nasema aliweka misingi ya kuendeleza usawa wa kijinsia katika nchi yetu ya Tanzania, na kisera, kisheria na pia kitaasisi. Hata kama kuna mapungufu katika utekelezaji, lakini kwa upande wa awamu yake misingi iliwekwa imara sana katika masuala ya usawa. Mwaka jana 2019 kwenye tamasha la jinsia tulimkumbuka, tulimsherehekea na hata tulimpa zawadi. Mojawapo ya award ambayo tulitoa ilikuwa ni kwa Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa kwa kuweka misingi ya kisera ili kuendeleza usawa wa kijinsia Tanzania, hasa kwa kuweza kuweka vipaumbele vile vinne na kuweka misingi ya utekelezaji wa azimio la Beijing. Kwa hiyo tunatambua kabisa mchango wa Rais Benjamin William Mkapa.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.